Kushikiliwa kwa viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeibua makundi mbalimbali wakiwemo wanasiasa wakitaka makada hao waachiwe na polisi waliowashikilia kwa nyakati tofauti kati ya jana na leo mkoani Mbeya. Kushikiliwa kwao kunajumuisha pia waandishi wa habari, ambapo Jukwaa la Wahariri limetoa taarifa yake kutaka kuachiliwa kwao pasi na masharti yoyote. Viongozi wa CHADEMA pamoja na makada wao walikuwa wanakutana jijini Mbeya kwa ajili ya kuadhimisha siku ya vijana duniani, yani Jumatatu hii, lakini walijikuta wakiishia mikononi mwa polisi, ikidaiwa kuwa miongoni mwao ni mwenyekiti Freeman Mbowe na makamu wake Tundu Lissu. Mbali na kushikiliwa kwao, ulinzi pia ulionekana kuimarishwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya kuanzia mapema leo, hatua iliyowafanya baadhi ya viongozi wapaze sauti zao wakitaka waachiwe huru.
Wamekamata watu wetu, viongozi, wanachama na waandishi wa habari mbalimbali. Polisi watuambie wana malengo gani na makamu ambaye wanajua anatumia dawa. Wamemkamata, wamemficha, hatujui yuko wapi na hajapewa dawa zozote. Tunataka viongozi wetu hawa wote waliyekamatwa, wanachama wote waliyekamatwa, tunataka waachiwe mara moja, waachiwe mara moja. Hatutaruhusu na hatutakuwa tayari kuacha viongozi wetu hawa na wanachama waliyekamatwa bila sababu walale kwenye sero za polisi leo.
Tunalitaka jeshi la polisi liwaachiwe huru bila masharti yoyote viongozi waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wanaendelea kushikiliwa mpaka sasa. Kushikiliwa kwao na kuzuiwa kufanya shughuli ya kongamano inarudisha nyuma jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan chini ya falsafa yake ya 4R. Na msimamo wetu wa pili, hatutambui kabisa zuio la jeshi la polisi kuzuia mkutano wetu ambao ulikuwa umepangwa na ngome ya vijana hapo Mbagala.
Pia kule Mbeya kulikuwa kuna tafrani kidogo kati ya CHADEMA na polisi, na sisi kwa staili ya rais wetu Samia Suluhu Hassan anapenda sana mambo yawe yanamalizwa kwa kuzungumza badala ya kukimbizana kimbizana kila mahali. Kwa hiyo nilifanya jitihada ya kuwatafuta viongozi wa vyama vingine ili nizungumze nao, makatibu wakuu wenzangu, lakini nikaambiwa yule mmoja wa CHADEMA ni katika waliokamatwa. Sasa nikasema kwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani huko hapa, mambo ya sheria sio ya kutolea maelekezo kiongozi wa chama cha siasa, au sio? Lakini nitumie nafasi hii mwambie waziri wako kwamba tunaomba muone uwezekano wale viongozi wa vyama vya siasa waachiliwe ili mtupe nafasi ya kuzungumza nao.
Asante Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwanza napokea maelekezo uliotoa hivi punde na kwenda kuyafanyia kazi mara moja.